Kisarawe safi
Safi.
Hapo sauti imetoka. Kwanza nianze kwa wanasema uungwana ni pamoja na kushuka chini, si ndio eh? Niwatake radhi. Najua kikao hiki ilikuwa tukifanye mapema kwenye eneo letu la Kisarawe, na kazi ya serikali ni kutoa huduma kwa wananchi wake, sio huduma tu, huduma iliyo bora. Sasa na sisi kwa sababu ni watumishi wa umma na tunafanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na yeye ndio mwenye serikali, tuna wajibu wa kuhakikisha tunamsaidia ili lengo la serikali la kutoa huduma kwa wananchi wake linafanikiwa na halileti malalamiko kwa wananchi. Kuwa mfano wa kila jambo, unavyovaa, unavyoishi na jamii, unavyotenda mambo yako. Yaani we kila sehemu lazima uwe mfano, kwa sababu wananchi wanafahamu we ni mtumishi. Sasa ukifanya vitu vya hovyo, ukitoka wanasema ah, serikali ya siku hizi sijui inatuletea watu gani? Umeona? Kuharibu umeharibu wewe, lakini serikali kwa ujumla wake ndio inaonekana. Uwe sehemu ya kuokoa fedha ya umma, kwa sababu una wajibu wa kufanya hivyo, kwamba una uchungu, huyu jamaa akichukua huu mradi hautakamilika, na usipokamilika wananchi hawawezi kupata huduma. Wananchi wasipopata huduma watatengeneza makasiriko na serikali yao, malalamiko na serikali yao, serikali inapoteza imani. Eh? Nyinyi mnataka mwanze kusikia wananchi huko hatutaki, tunadai haki zetu. Huo ni wajibu wa kwetu, uadilifu. Kwa hiyo tushirikiane, tuwe waadilifu, na mtamrahisishia mkurugenzi hapa, mambo yake yatakuwa mepesi kabisa, atabaki kufikiria shughuli za kuleta maendeleo kwa wananchi. Lazima tuisimamie ikamilike kwa wakati ili malengo ya kutoa huduma iliyo bora yafikiwe. Kwa hiyo tuna kazi ya kuhakikisha kwamba kila fedha tunayoipokea lazima tunaisimamia, inafanya kazi iliyokusudiwa, mradi unakamilika. Kama ni shule inakamilika kwa wakati, na kama ni kituo cha afya, zahanati inakamilika kwa wakati na inatoa huduma. Nimepata fursa ya kutembelea miradi yenu michache, niwapongeze, miradi mizuri, lakini nikawa na tafakari, hii ndio picha ya Kisarawe ama tu jamaa zangu hawa wamesema siku ya kwanza mgeni usimletee mambo mabaya mabaya, nikapelekwa kwenye vitu vizuri vizuri, lakini kama ndiyo hali niliyoiona leo ndivyo iko hivyo Kisarawe, basi mi kazi yangu Kisarawe itakuwa nyepesi sana.